Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Mwijaku pamoja na video ambayo inasambaa kwa sasa, video mpya hii ambayo inasambaa kati ya Hamisa Mobetto pamoja na RickRoss wakiwa wanafurahi kabisa mahusiano yao. Ni unajua, wengine wanasema kwamba ni kiki, kina Juma Lokole wanakataa kabisa na kusema kwamba hakuna mapenzi hapo kati ya RickRoss pamoja na Hamisa Mobetto. Hakuna mapenzi, hiyo ni kiki. Hamisa anafanya kiki aweze kutrend. Lakini watu wameambia kwamba Hamisa, Juma Lokole, kama unahisi ni kiki basi na basi fanya hiyo kiki tuweze kuona kama kweli ni kiki. Fanya kiki na mtu mkubwa yeyote wa nje tuone kama utafanikiwa. Sio kirahisi kama unavyofikiria Juma Lokole. Hao watu waweza kuwa ni kweli wana mahusiano. Kwa hiyo nyie endeleeni tu kubwabwaja, lakini ukweli utafahamika baadaye mtakapokuja kumuona Hamisa ni mjamzito, ndio mtajua ukweli, kumbe ilikuwa wapenzi. Sasa kuna video hiyo, hebu tuangalie kwanza, alafu tuone Mwijaku aliandika nini kwenda kwa dada yake.
You don't need no other body.
Ooh, sing that for me.
Baby, baby. You don't need no other body.
Ooh, sing that for me.
Baby, baby.
Kwa hiyo tutaangalia video, unaona hapa Hamisa anaenjoy kabisa na RickRoss, wako fresh, yani unajua happy. Mwijaku hajasema kwamba don't replace her, kwamba anamwambia, anamuomba shemeji yake RickRoss kwamba don't replace her, asa kwamba teach her to be that's a woman you want, kwamba usitafute mtu mwingine kwa ajili yake, lakini mfundishe jinsi ya kuwa mwanamke ambaye unamtaka. Asa kwamba you can never find a perfect woman but you can build a perfect woman. Akamwambia kwamba nakupenda sana Rich Forever, maisha hivyo tu yanatakiwa kuwa. Kwa hiyo ni Mwijaku anamshauri RickRoss akimwambia kwamba usitafute mwanamke kwa ajili yake, usitafute mbadala kwa ajili yake. Upo na mwanamke wako, mwanamke ambaye labda unampenda, labda akajikuta amekosea vitu ambavyo au hayuko kama unavyotaka mwanamke wako awe. Kwa hiyo unaweza kumfundisha akawa mwanamke ambaye unamtaka wewe, na usitafute mwanamke ambaye anaweza akachukua nafasi yake. Mfundishe na umjenge kuwa mwanamke ambaye unamtaka. Na akasema kwamba kumbuka kabisa, you can never find a perfect woman. Huwezi ukapata mwanamke ambaye ni sahihi, lakini pia unaweza kumtengeneza mwanamke akawa mwanamke sahihi unayemtaka wewe. Hayo ni maneno ya Mwijaku akimwambia RickRoss kwamba usimwache. Don't replace her, teach her to be that a woman you want. You can never find a perfect woman, but you can find or you can build a perfect woman as you want. Hayo ni maneno ya Mwijaku kwenda kwa Rich Forever. Baada kusema hivyo, sio kwamba wewe si ni kakake Mobetto, kwenye harusi ya funga mwaka ya Aristote ulikuwa unamwambia Fred anamuoa lini Hamisa. Sasa mbona tena leo umemgeuka Fred Vunjabei, umehamia kwa Rich Forever? Wasi kwamba kaka, tumeshakubaliana Rose anakula tu mzigo alafu anasepa zake. Wasi kwamba hivi kweli wewe unajua bado siamini, yani umegeuza mkeka kabisa. Wasi kwamba Hamisa high level jamani, upgraded from Tandale to American pop star. Wasi kwamba ulivyo taila na kipara chako ushaanza kujisahau kuwa RickRoss. Jamani, eti RickRoss atawatumia wote, wewe pamoja na dada yako. Wanasema kwamba Mbeya jiji dalali hapa jamani ni fall. Wanasema kwamba hii video jamani inatibu magonjwa sugu yote. Hamisa amejua kutunyosha mwaka huu jamani, hii ndo funga mwaka kweli. Wanasema kwamba RickRoss is very clever and he can't post her because think about it, okay? Kwamba RickRoss ni mjanja sana, hawezi kumposti Hamisa. Jiulize ni kwa nini, lakini kamposti mara mbili, kaposti Insta story jana, kaposti pia na leo. Kwa hiyo unaona kabisa ni kiasi gani ambacho anaonyesha kuzimika kwa Hamisa Mobetto. Ndio maana hata pia kina Mange Kimambi anasema kwamba yeye mwenyewe binafsi hajawahi kuona RickRoss anakuwa yuko proud na wanawake zake isipokuwa tu kwa Hamisa Mobetto, hadi anamposti kwenye Insta story mara mbili mbili, ujue kafikia point ya kumuelewa sana huyu mdada. Unasema kwamba one things will remain constant Mwijaku. Anasema kwamba tafuta hela usieleze, usijieleze na usipige nazo picha. Unasema kwamba Mwijaku kaka yake na Hamisa, mbona Hamisa mwenyewe a comment wewe uko busy tu kumposti na yuko busy na mtu wake huko, jipunguzishe shobo brother. Unasema kwamba Mpiga debe kama kawaida yako, kwamba mchawi ni goli tu hapo DC, asiteme mate mbali. Wasa kama nina ai ze jamani, wasa kama RICKROSS mimi namuelewa sana, ni mwamba ambaye hajawahi kuwa na mapenzi ya kweli, mtateseka sana nyie. Sasa Mwijaku, ona sasa unavyomuonea wivu Mobeto jamani, yaani wewe nguruwe poli kabisa. Mwijaku unatamani wewe ndio ungekuwa Rich Forever awe jamani, wasa kwamba hii dunia sasa jamani, yani watu baada ya kusikitika Hamisa wanamshangilia kumpongeza katika jambo la kipuuzi, jambo la zinaa. Yaani nyie watu baada ya kumuonea huruma mnashangilia katika swala la kumuudhi Mwenyezi Mungu. Jamani Mwijaku, ndio maana watu hukwambia unajiitia umesoma dini, lakini wapi, huna chochote, hakuna unachokijua, makaratasi tu yale. Yaani wewe badala ya kusikitika dadako anafanyia mambo ya ajabu, wewe unafurahia kabisa na kuposti. Huu ni ujinga Mwijaku, kuwa na adabu. Wasa kama penzi halina picha hata ya kisi wala video ya kitandani, tuangalie kwa jicho la tatu jamani, haya mapenzi ni ya uongo. Kwa hiyo manake huyu kachukua ujumbe wa Juma Lokole kauleta huku kwamba anataka aone kiss, anataka aone pia video ya kitandani. Yes, ili iweje? Pia video ya kitandani ili iweje? Kisi ili iweje? Yaani unataka aposti makisi ili afungiwe na BASATA, apewe alipishwe pesa, inakuwa sio ushikaji. Mwacheni tu hivyo hivyo. Wenyewe wanaofanya yao ya faragha, yao ya asili za yao ya ndani kule. Wanasema kwamba mafanikio yana njia nyingi sana, sio lazima sote tupite njia moja. Mwacheni yale maisha. Asiponunuliwa nyumba nitamuona mjinga sana mwaka huu. Kwamba Hamisa asiponunuliwa nyumba atamuona mjinga sana. Kila mtu ana njia yake ya kufanikiwa. Kwa hiyo Hamisa kafanikiwa kwa njia hiyo. Wasikombela Mwijaku jamani, we baba we ni hatari. Wasema Mobeto atakuja atajikuta kaliwa mpaka jamani. Wasema kwamba kwa habari za wasanii wetu ni cheki. Wasema akitoka Mobeto unafuata wewe Mwijaku. Wasema kwamba jamani, Mwijaku jamani anamuonea wivu dada yake kwa anachokipata sasa hivi. Wasema kwamba wewe si unasema kwamba wewe si ulisema Fred ndo atamuoa Hamisa kwenye redio, au unalopokaga tu vitu vingine bila kujua umeongea nini, sio? Sasa kamaomba sana Mungu mwanao wa kike asijefuata tabia kama yake, maana akifuata tabia ya Hamisa basi Mwijaku atakuwa amekula losi sana. Mwijaku omba sana mtoto wako wa kike asifuate tabia ya shangazi yake ambaye ni Hamisa, kwa sababu utakuwa umekula losi sana. Kama shemeji letu la dunia lenye mihela yake, sio wenye mihela watu wa Tandale hawa wanajifanya na pesa, wakati pesa madafu, pesa zenyewe hata hazieleweki, pesa kidogo, kelele nyingi, wapi na wapi jamani. Kweni na akiba ya maneno. Sasa kwamba shemeji yetu jamani, nampenda sana, hata mimi ningepata nafasi hii ningejidai sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani. Wewe comment yako mtandao, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.